Nimshukuru Mungu na mimi sikutaka kumwangusha. Kutaka kumwangusha yeye wala director, so nikafanya vizuri kwa kuwa mimi najua nafanya sanaa, nilijiamini na kipaji changu nilicho nacho. Mpaka unaona kazi imetimia, lakini haikuwa rahisi, kunaanzia chini. Unatuma picha zeni ndio hivyo. Kwa hiyo tunasema tu Diamond sio nini? Kanichagua mwenyewe, ameangalia vigezo, sio kama mitako yake mtu, sio yukoje, maumbile yukoje. Mtu anaangalia anafanya kitu gani.
Unajua Zuena, hapo hapo ndo labda tunataka kwenda kidogo. Kuna watu wanasema vitu vingi sana, kuna watu wengi wanaongea vitu vingi na kuna vingine kabisa tunaviona sisi hata kwenye comment nyingi sana zinatoka pale kwamba Zuena kajipendekeza, labda ilikuwaje mpaka Diamond achague mtu kama wewe, aliona kitu gani labda kwako? Wewe kwa upande wako unaweza ukasemaje kuhusiana?
Wewe unavyoona mimi nina kasoro gani?
Watu ndo wanaongea, ndo mimi najiuliza.
Una wewe katika watu wewe unaona mimi nina kasoro gani?
Mimi sijaiona hiyo, mimi watu wanaongea tu, wana comment.
Kama ukiona wenyewe wanafaa ungepita wao, ungewachagua wao. Jipendekeze kwa Diamond ili iweje? Wakijipendekeze nao kama ni rahisi, wajipendekeze nao.
Au mtu labda akitoa ile comment wewe una feel nini labda katika moyo?
Chochote kwa unaona kama ni makenge tu, yani hawana kazi ya kufanya.
Bwana, leo tukiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, leo tumekutana na mrembo ambaye ameifanyia vizuri kabisa video ya Zuena ambaye almaarufu sasa hivi anajulikana kwa jina la Zuena wa Diamond. Tumekutana naye Kimara, maeneo ya Korogwe hapa, tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na why watu wanamlinganisha linganisha, watu wanamchange, wanasema kwamba kwa nini yeye amepewa nafasi kama ile aweze kuperform kama Zuena, kwa nini wasichukue wanawake wengine ambao ni wazuri, wana maumbile mazuri, why yeye aweze kupewa pale. Amejibu haya Zuena kuhusiana na mambo yote ambayo tumekwenda kuongea naye.
Labda nipenda kuambia watu ambao ni wapuzi kidogo wa kufikiria, ambao kufikiri mimi Diamond kanichukua tu, yaani kanichukua chukua. Ungejua kwanza, wangejiona kwanza, subiri kwa nikuelezee kwa mtangazaji. Maana kuna vitu vingine vinanikera yani. Sio mimi kwa tu ni msanifu napotezea, sitaki kuwa pumbavu pumbavu. Kuna watu wengine wanaibuka fanya ni watoto wa mjini. Mimi sio wa kijijini kwanza kwa taifa yao. Nimezaliwa mjini na naishi mjini na nyumba yangu hapa Dar es Salaam. Sasa watu wanaongea upumbavu wao, hata pakulala kwanza, pakulala hawana pakulala. Oh, Zuena sio kijichubua kafanya nini? Sasa kichubua kinauma nini? Oh, si wewe ni mbaya, mbaya yeye angekuwa mkweli ni kwanza miwani kwanza.
Ngoja vua kabisa wakuone.
Wao matululu hawanioni. Wana mambo ya kishubwada.
Wanasema kwamba Zuena ni mbaya.
Zuena ni mbaya, angekuwa mzuri Diamond angemchukua. Angekuwa ni mzuri bali ni mzuri ni piskali. Jamani angemchagua. Mimi hapa nimechaguliwa na mwenyewe Simba. Yeah, paka nafanya hiyo kazi kwa kitu rahisi. Sikuanzia hapo. Unajua basi Zuena tukaibuka kaibuka katokea sio mbinguni kadondoka kaibuka. Oh, sisi Zuena Uswahilini wenyewe wanakaa Oysterbay wamechukuliwa.
Labda tuende sasa kwenye kazi ya Diamond ambayo umekwenda kuifanya na kila mmoja akamtambua Zuena ambaye tunamfahamu leo. Ilikuwaje labda mchongo mzima wa kuweza kupata labda nafasi hiyo ya kuweza, kwa sababu kuna watu wengi wanaongea vitu vingi, labda kuna vitu fulani labda ujipendekeza nini vitu kama hivyo, kuna watu wengi wanaongea.
Yaani wanaongea hivyo na mimi sanaa hawaijui. Yaani hawajui sanaa. Mtu ambaye anajua sanaa, wengi mimi wanazunguka wanajua sanaa. Hata wao wakubwa ambao nitangulia, mastaa ambao nitangulia mimi wakubwa, wanajua nini? Yaani wanaelewa maana ya sanaa, wanajua. Hao wanaongea hivyo ni upumbavu wao kwa kuwa sanaa yenyewe hawaijui. Ndio maana wanaongea mambo mengi, wanaongea sana, ila hawajui chochote kwenye ndani ya sanaa, hawajui chochote. Kuna utaratibu upo. Mimi nafanya sanaa, ni msanii. Shana kushuti nyimbo nyingi, shashuti nyimbo Neo Mitego, nishuti Neo Mitego, Benipo nishashuti Benipo. Kwa kuwa mtu anakuona vile unavyofanya kitu, mtu anakuona. Kwa hiyo tuma picha, bana tuma picha, kuna kazi. So kuna kuwa na watu massage hivi nipigia simu, "Wa, Rachel uko wapi bwana?" Baba niko home. Nitumie picha za watu kadhaa na tuma na za kwako. Kuna kazi ipo. Kaambia kazi. Bana hiyo ni kawaida yetu, kusema tume picha mtu aone hapa una fiti hapa au fiti. Katuma picha, then mimi nikawa nimepita katika zile picha, katika watu kadhaa, watu wengi walituma picha. Lakini katika wale wote nikachaguliwa mimi.
Kwa umepita
Lakini hata mimi sikujua, nimepigwa kupigiwa simu usiku sasa kama saa 6 na dakika kadhaa hivi. Napigwa simu usiku, "Oya Rachel mambo. Pole nakupigia simu usiku bwana, kuna issue, unataka kusafiri kwenda kushuti." Kwa kushuti si mimi ni kazi yangu. Unajua msanii kama mwanajeshi, muda wote unaweza kaamka muda wote. Kaambia kushuti wewe wapi mwanangu? Kaniambia tunasafiri tunaenda Arusha. Unaweza kwenda? Nikamwambia naweza. Basi amka jiandae. So nikaamka nikajiandaa usiku tukaenda, lakini nilianzia process
muda huo ulikuwa hujajua kama ni nani sasa nakuita.
nilikuwa sijajua kabla hapo, nilikuwa sijajua. Ilikuwa tu nilikuwa nahisi maana nilishasikia kuna Diamond anataka ashuti. Lakini kwa kuna wasanii mwingine walikuwa wa Nigeria, mwingine ndio Diamond. Sasa sikujua kama ni nani, maana sikuambiwa hapo. Na mimi mambo kulizagulizaga sana yale. Unaweza ukashangaa tu bwana kama vipi subiri, subiri.
So unajua sanaa yetu si ni ngumu unajua. Kwa hiyo nikasema basi fresh, kwa kuwa namwamini yule mtu anaga mbamba, hata nikienda kufanya kazi mshiko wangu upo pale pale. Kwa kuwa nikaamini hivyo basi. Sasa kumjua msanii wa kazi gani? Shida yangu mimi nipate hela basi nifanye mambo yangu. So ndio akanipigia simu nikamwambia poa naweza nikajiandaa. Nikajiandaa, so nikaenda, lakini ilikuwa surprise kwangu. Nikaribia nafika Arusha ndo naambiwa bwana nashoot na mtu fulani, nashoot na Diamond. Kwangu ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Maana katika mawazo yangu, akili yangu, sikufikiria kama nitakuja kushoot na Diamond. Lakini paka mwenyewe akanichagua mimi kuwa huyu anafaa afanye hii kazi. Nimshukuru Mungu, na mimi sikutaka kumwangusha. Kutaka kumwangusha yeye wala director, so nikafanya vizuri kwa kuwa mimi najua nafanya sanaa, nilijiamini na kipaji changu nilicho nacho. Mpaka unaona kazi imetimia, lakini haikuwa rahisi, kunaanzia chini. Unatuma picha zeni ndio hivyo. Kwa hiyo tunasema tu Diamond sio nini? Kanichagua mwenyewe, ameangalia vigezo, sio kama mitako yake mtu, sio yukoje, maumbile yakoje. Mtu anaangalia anafanya kitu gani.
Unajua Zuena, hapo hapo ndo labda tunataka kwenda kidogo. Kuna watu wanasema vitu vingi sana, kuna watu wengi wanaongea vitu vingi na kuna vingine kabisa tunaviona sisi hata kwenye comment nyingi sana zinatoka pale kwamba Zuena kajipendekeza, labda ilikuwaje mpaka Diamond achague mtu kama wewe, aliona kitu gani labda kwako? Wewe kwa upande wako unaweza ukasemaje kuhusiana?
Wewe unavyoona mimi nina kasoro gani?
Watu ndo wanaongea, ndo mimi najiuliza.
Unaona wewe katika watu wewe unaona mimi nina kasoro gani?
Mimi sijaiona hiyo, mimi watu wanaongea tu, wana comment.
Kama ukiona wenyewe wanafaa wangepita wao, wangewachagua wao. Jipendekeze kwa Diamond ili iweje? Wakijipendekeze nao kama ni rahisi, wajipendekeze nao.
Au mtu labda akitoa ile comment wewe una feel nini labda katika moyo?
Chochote kwa unaona kama ni makenge tu, yani hawana kazi za kufanya. Basi sishtuki. Mimi naona kawaida sishtuki. Unajua wasanii, yani ukifanya kaifanya kitu fulani hivi. Kwa wewe ni sio. Unachana nao tu. Wangekuwa wao wanafaa, wangechaguliwa. Sasa kwa kuwa hawafai, ni wabovu zaidi ya wabovu. Hata wewe msanii bana analia, baba mimi nilikuwa msanii na vigezo hivi sijachaguliwa. Basi jua tu ni mbovu kama wabovu wengine. Wewe lilia tu bahati yako au nyota. Kama una nyota una nyota tu. Kwa hiyo kitu ni mipango ya Mungu. Mimi naambia tuende ombea tu Mungu. Yaani mawazo mabaya wayaache. Waombe Mungu, kila kitu kinatokea kwa mipango ya Mungu. Maana mtu hamna anayejua kesho yake. Au unajua kesho yako unajua?
Hamna anayejua.
Hamna anayejua kesho yake. So unaomba tu waombe Mungu, afu mambo mabaya kumwambia mtu mambo mabaya, mtu ambaye amekaa kimya, waache wafanye mambo yao. Mitandaoni kila siku kwa mtandaoni, wafanye kazi wote wamekaa tu mitandaoni, hawana kazi za kufanya. Ile mimi nifanya kazi ili niingize hela, so ni sanaa nafanya. Yes, oh sio mzuri sio nini. Nenda kachaguliwe kama rais.